Siku ya tarehe 10 msanii Rayvanny alitangaza kwamba ana jambo lake siku ya tarehe 13, na jambo hilo ni album yake ambayo inafahamika kwa jina la The Big One, na kama ambavyo unaona kwenye picha hapo, yani hiyo The Big One inasadifu yaliyomo kwa hiyo picha ambayo unaona Rayvanny ni mkubwa kuliko vitu vingine hapo vyote. So tarehe 13 na tracklist ya nyimbo imeshaachiwa. Tracklist ya nyimbo ni hii hapa, ina nyimbo 18 ambapo nyimbo ya kwanza ni nyimbo ambayo imeleta maswali mengi sana kwa sababu ni wimbo ambao amemshirikisha Mwamposa. Sasa Mwamposa ni mtumishi wa Mungu, wengi tumezoea hivyo. Sasa hatujui humo kwenye huo wimbo ameimba au amefanya maombi. Ni siku ya kesho tunaenda kuyapata hayo majibu. Wimbo wa kwanza unaitwa Ni Mungu. Wimbo wa pili unaitwa Nesa Nesa, amemshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Hali Harrison. Ya tatu inaitwa Nao, amemshirikisha The King mwenyewe King Kiba. Ya nne ni Sensema ambayo amemshirikisha Harmonize na tayari tumeshaisikia. Tano inaitwa Mon Amo, amemshirikisha mzee wa Maravidavi Mbosso. Ya sita inaitwa Slow, amemshirikisha Jay Melody. Na wimbo wa saba unaitwa No Stress, ameimba mwenyewe. Wimbo wa nane unaitwa Cheating. Wimbo wa tisa Kaniacha. Wimbo wa 10 Haikatai. Hizo hapo zote ameimba yeye mwenyewe. Wimbo wa 11 unaitwa Usingizi, ameimba na mwanadada Yami. Aha, na wimbo wa 12 unaitwa Ataniua, amemshirikisha Fina. Wimbo wa 13 unaitwa Mbele kwa Mbele, amemshirikisha Young Lunya, the King of Hip Hop. Wimbo wa 14 ni Illuminate, amemshirikisha Darasa. Wimbo wa 15 unaitwa Angelina, amemshirikisha King Promise. Wimbo wa 16 unaitwa Nitongoze, amemshirikisha Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz tunamuona, huu ni wimbo wa pili. Wimbo wa 17 unaitwa Mia Mo, amemshirikisha Gelson Israel na Matias Damasio. Na wimbo wa mwisho 18 ni Angelina Acoustic, ambapo mle ndani kuna Kaire Kusin, kuna Ren, kuna Owen. Ehe, sasa hiyo hapo ni bonus track. Hiyo ni The Big One. Rayvanny ameproduce S2 Keys, Beat Killer na mastering ni Riser Classic pamoja na Mix Killer. Ndivyo ambavyo wameshiriki katika albamu hiyo ambayo siku ya kesho ndo inaenda sasa kusikilizwa na kuangaliwa. Lakini shauku ya watu, na ukienda kwenye comment watu wana shangaa Mwamposa imekuwaje? Sasa comment ni kama ifuatavyo. Mmoja kati ya wadau ameweka fire hapo, mtu mwingine amecheka afu akaandika Mwamposa. Mtu mwingine ameandika my song namba 8 cheating, uandishi haujawahi tokea. Sawa. Mtu mwingine ameandika this is Van Boy, asante sana Big Boss, moyo wangu kwa sasa umekuwa mweupe sana. Mtu mwingine ameandika ngoma zote ni fire. Mtu mwingine ameandika hiyo na Alikiba itakuwa baraa sana.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.